Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ikiwa ni 19 mwezi wa Oktoba, ukipenda 10 2016. Niite Ali Manzu. Mtazamaji, Jaji David Maraga sasa ndiye jaji mkuu wa 22 nchini Kenya baada ya kuapishwa mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi na Rais Uhuru Kenyatta. Pia anakuwa jaji mkuu wa pili na rais wa idara ya mahakama kupitia katiba mpya. Hafla hiyo, mtazamaji, ilifuatia hatua ya bunge kumuidhinisha Maraga hapo jana jioni baada ya jina lake kuwasilishwa bungeni na kamati ya bunge kuhusu sheria ambayo inaongozwa na mbunge Samuel Chepkonga. Majukumu ya dharura ya Jaji Maraga ni kuliapisha jopo litakalo wahoji wanaotaka kuwa makamishna wa IEBC baada ya tume ya Isaac Hassan kuondoka.
In the name of the Almighty God, to diligently serve the people and the Republic of Kenya, and to impartially do justice in accordance with this Constitution, as by law established, and the laws and customs of the Republic of Kenya, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political or religious or other influence.
Na baada ya kuapishwa basi Jaji Mkuu David Maraga alifululiza hadi katika ama moja kwa moja hadi katika makao makuu ya idara ya mahakama humu nchini kuanza shughuli zake za siku. Maraga alikutana na wafanyikazi wa idara ya mahakama ambao walikuwa wamemsubiri, kisha akakabidhiwa ala za kazi na aliyekuwa jaji mkuu mshikilizi Jaji Ibrahim Mohamed, ambaye alisema kuwa Maraga ana nia na azma ya kuhakikisha kuwa idara ya mahakama inajiimarisha na kuwa taasisi itakayoheshimiwa na kutegemewa sana na Wakenya katika kutoa haki sawa. Maraga sasa amechukua wenyekiti wa tume ya huduma za mahakama.
As the President of the Supreme Court. And I've worked with him in the Judicial Committee of Elections. We worked together and we continue. And I'm sure we'll do a great job. The Honorable Chief Justice of the Republic of Kenya, Honorable Justice David Kenani Maraga, it really is a pleasure for me to be here on this occasion. We just have come from State House where the Honorable, His Excellency the President, facilitated and under the Constitution swore you in through the procedures of the Supreme Court, sorry, the Constitution, with our Chief Registrar running the procedure. And now we are back here, and we are so happy that we have a new Chief Justice.
Good morning, ladies and gentlemen. I want to take this opportunity to thank all of you, the members of the Judicial Service Commission, the judges, Justice Kariuki, Justice Mwongo, Justice Ibrahim, who have held the mantle for about 4 months. We want to thank every one of you for the cooperation that we have had. The judiciary is an institution. Even in the absence of the Chief Justice, quite a number of business can still run. The only court that was affected is the Supreme Court because of quorum. But that now has been resolved, and in a few days we will have the Deputy Chief Justice. I just want to reiterate the speech I made at the State House, that we are going to work together with this team and the other judges and magistrates, together with the entire judiciary staff. You can all be very sure that there is nothing an individual can do as an individual. The judiciary as in institutions, there's a leadership committee where the president of the Court of Appeal is, The principal judge and the other heads of divisions that we are going to work together. So we look forward to working together as a team and serve the Kenyan people. The challenges are there, but we are up to that challenge, and we trust that with God's guidance, we'll be able to carry out the mandate that has been bestowed upon us. Once again, I want to thank you for your cooperation and your presence here, and look forward to working with you as we go on. Thank you very much.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ameitaka idara ya mahakama kuhakikisha kuwa inatoa hukumu haraka iwezekanavyo kwa washukiwa ambapo ili kupunguza ule msongamano wa kesi za watu ambao wanaendelea kuzuiliwa rumande. Pia ameitaka idara ya mahakama kukosa kutumiwa visivyo na watu ambao wanaokosa kandarasi za serikali ili kuzuia shughuli za serikali kuendelea.
Of the matter is that in some respects, yes, we have seen independence of the judiciary. Yes, we have seen them making major dramatic rulings even against the government. They are, mko kila siku huko mnatupatia injunction stopping us from doing our work. Lakini ni haki yenu, tunaendelea. Tutawafuata tu huko mbele. That is you're doing your job, which is good. But at the same time, we must also be frank about where weaknesses exist. And there are major weaknesses in our judicial system. There are major weaknesses that prevent Kenya from being what it can be. And those issues are issues that we can't sweep under the carpet and we have to deal with.
Aliyekuwa makamu wa rais na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka jana kumradhi, alikabidhiwa tuzo ya mjumbe bora barani Afrika. Shirika la kimataifa kwa jina la kimombo la We Cry for Humanity lilimkabidhi tuzo hiyo. Shirika hilo limeorodhesha kiongozi huyo wa Wiper kufuatia juhudi zake za kuleta amani hususan sehemu ya Sudani ya Kusini wakati alipokuwa waziri wa mambo ya nje. Vilevile Kalonzo amesaidia kuwafunza zaidi ya watoto 2000 wenye uhitaji mkuu kupitia wakfu wake wa Kalonzo Musyoka.
But here I am today, standing before you, because my mother wouldn't want me to miss this day, to recognize someone who himself is a very honorable man among many people, near and far from Kenya. We seek out leaders with passion and a lot of heart. We invite these leaders for their outstanding work within their country or around the world as humanitarians to be invited to our annual gala at the United Nations and recognize their efforts. Today, we are celebrating one leader in particular, the Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who definitely deserves today's African Dignitary Man of the Year Award.
Mtazamaji, kufikia hapa basi ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Napumua kidogo, lakini endelea kuwa nasi, nitarejea tuendelee na taarifa za leo mashinani. Usiende mbali.